Yo, mambo vipi Tanzania? Hiyo hapa ni Thejinnaz tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa kufanya hivyo ili kusudi tu tunakwenda sawa. Karibu tena na tena kwenye business battle. Hapa ndio sehemu pekee ambapo tunaweza kuyadadavua mambo ambayo yanakuwa yametrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini huwa ni yale ambayo unaona kabisa hili linaweza likawa biashara au linaweza likawa sio biashara kwa baadaye. So leo tuko zetu na rapper Fid Q pamoja na ChinowanMan. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana kwenye gemu ya muziki ilikuwa ni kumuona Fid Q akifanya mapiano. Hiyo ni kauli ya moja kati ya viongozi wetu ambayo ilisemwa hivyo kupitia ukurasa wa Twitter kwamba tunasubiria kuona kwamba siku Fid Q akifanya mapiano itakuwa kabisa hii muziki wa mapiano umetuzidia nguvu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lakini kufuatia msanii ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye amapiano, ChinowanMan ni mmoja kati ya washikaji ambao nafikiri anaenda kulifanikisha hilo la kumuingiza Fid Q kwenye muziki wa mapiano. Ni muziki fulani kutoka South Africa ambao sasa hivi unafanya vizuri sana hata kibongobongo. Yaani ukipita club nyingi za kibongobongo ni kitu ambacho unakutana nacho sana sana. Na sasa hivi jina ambalo linazungumzwa sana kwenye muziki huo wa mapiano ni ChinowanMan. Huyu Chino ni mmoja kati ya madensa wa kwake Marioo, ni densa fulani lakini amejipata kwenye game ya mapiano. Yani mziki umekuwa kama wa kwake hivi na vitu vingine kama hivyo. Kuna vitu vingi sana watu wanakuwa wanajiuliza, je, itakuwaje, ataendelea kuwa dance wa Marioo au ataachana na Marioo? Lakini huko sisi hatuko sana, tunaangalia kuhusiana na hii issue ya Fid Q. Bana, Fid Q ameonekana ameposti clip moja akiwa yuko na Chino akiwa anamfundisha kucheza amapiano. Yani inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimeshafanyika, so wako wanashoot, wanafundishana namna ya kucheza ule mziki wa mapiano. So wamejitokeza baadhi ya watu ambao ni wadau wakubwa wa hip hop ambao wamekuwa wakimfuatilia Fid Q kwa muda mrefu na kuonesha kama hawajapendezwa na kile kitu ambacho anakifanya rapper huyu hapa wa kitambo ambaye ameweza kufanya vitu vingi sana kwenye game ya hip hop. So nikasema leo nililete hapa kwenye business battle tuweze kulijadili mimi na wewe, tuangalie je, Fid Q yuko sahihi kufanya hicho kitu au hayuko sahihi. Lakini kufuatia maoni yangu mimi kama Mr. Ndeme nikasema taweka maoni yangu afu na wewe utaweka ya kwako. Lakini mimi naona kwamba kwa chakula ambacho alishatupikia Fid Q kwa game ya hip hop, kwa wadau wa hip hop ni kingi sana, hata watu wawe na urafi wa kiwango gani, kwamba wapakue kwa kiwango gani, hawawezi kukimaliza. So mimi nafikiri kabisa kwa ajili ya biashara sasa hivi zinavyokwenda na vitu vingine kama hivyo, ana haki ya kufanya chochote kile ambacho anajisikia, imradi havunji miko na taratibu za kibinadamu, kwa sababu huku kwenye hip hop ameshatuachia mawe mengi sana. So hata akifanya mapiano, akifanya trap, akifanya na miziki mingine inakuwa sio issue kubwa sana, kwa sababu Fid Q kuna baadhi ya ngoma zake sasa hivi unaweza ukazisikia kama anaimba, amefanya na kina Riser na vitu vingine kama hivyo. Nimeisahau tu ngoma, lakini kuna baadhi ya ngoma nimewahi kuzisikia akiwa kama anaimba kabisa, yani ameswitch kutoka kwenye ngumu anakuja kujitafuta kwenye mazingira mengine, anajaribu kuwapa kitu kingine mashabiki wengine. Sio kitu kibaya, sio kitu kibaya kabisa kwenye game yetu ya Bongo Flava kubadilika badilika na vitu vingine kama hivyo, ili kuweza kuendana na upepo, uweze kuendelea kusurvive, kwa sababu wabongo wana vichwa vya kusahau sana. Mziki wetu sio kama mziki wa Marekani au wa nchi nyingine ambazo zilikuwa zimeendelea, kwamba Celine Dion Ana uwezo wa kuimba tu blues mwanzo mpaka mwisho, hauwezi kusikia alitwist akafanya vitu vingine. Hapana, ni humo humo. Ila sisi kibongobongo inahitaji uwe mjanja mjanja, uweze kukunjuka, uweze kujikunja kulingana na mazingira yanavyokwenda. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi naona kabisa Fid Q ana haki ya kufanya chochote, hata akifanya mapiano haimbadilishi yeye kutokuwa mwana hip hop. Ataendelea kuwa mwana hip hop bora na amefanya vitu vingi sana kwa ajili ya game hip hop. Sijui wewe mdau Wangu unasemaje? Mimi nimelishusha hapa kwenye Business Battle ili tuweze kulichakata pamoja. Kwa hiyo utatuandikia comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena, usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube.